Katika somo la kwanza tunasikia habari za safari za uinjilishaji za Mtume Paulo. Amekwenda kwenye mji unaitwa Efeso. Baada ya kufanya utumishi pale, akaingia ndani. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, akaingia ndani zaidi, na kule akakuta waumini. Alivyowakuta waumini akawauliza, nyie mlibatizwaje? Ndio akasema walikuwa wamepata ule ubatizo wa John Mbatizaji. Akawauliza, na je, mlishukiwa Roho Mtakatifu? Wakasema hatujawahi hata kusikia Roho Mtakatifu, kwamba kuna kitu kama Roho Mtakatifu. Basi tunaambiwa Paulo aliwawekea mikono vichwani mwao na akawaombea, na Roho Mtakatifu akawashukia. Tuko katika novena ya Roho Mtakatifu. Siku ya leo ni siku ya nne, na sisi tunajitayarisha kwa ajili ya sikukuu ile ya Pentecost, sikukuu ya kuzaliwa kwake kanisa, mama kanisa. Na kama ambavyo hawa watu wa Efeso wameonyesha waziwazi kupokea Roho Mtakatifu maishani mwao kwa vitendo. Kwa mfano, waliongea kwa lugha tofauti tofauti na karama nyingine nyingi zilionekana kwao. Na sisi hivyo hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu tupate kujaliwa karama hizo za Mwenyezi Mungu, karama hizo za Roho Mtakatifu. Kama vile kwenye hii sala kuna mmoja wetu, kwenye nia za misa kuna mmoja wetu anaomba ajaliwe mapaji yote saba ya Roho Mtakatifu.